Habari ya kwako ndugu mtazamaji wa DW24 Swahili, karibu kwenye mjumuiko wa taarifa zetu mbalimbali ambazo tumekuandalia kutoka kwetu hapa. Moja kati ya taarifa ambayo utapata nafasi ya kusikiliza leo, bunge la Irani la pendekeza adhabu kali kwa wahusika wa ukatili dhidi ya wanawake. Algeria yajiandaa kupitisha sheria inayominya zaidi uhuru wa vyombo vya habari. Russia na Ukraine zabadilishana zaidi ya wafungwa 200 wa kivita. Na taarifa nyingine ni mdhibiti mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali nchini Tanzania CAG amebaini kuwa mfuko wa maafa wa Sirro wenye thamani ya shilingi bilioni 4.8 ulifujwa kimya kimya. Naam, karibu kwenye mjumuiko wa taarifa yetu leo ikiwa ni Aprili 11 mwaka 2021. Taarifa ambayo nayo ya kwanza inahusiana na mfuko wenye thamani ya shilingi bilioni 4.8 ulifujwa kimya kimya, na uchunguzi huu umebainika hasira au umeibua hasira za wananchi, huku wananchi wakitaka kujua zichukuliwe dhidi ya waliohusika ubadilifu wa fedha, na serikali imeahidi kuchukua hatua ya kuwawajibisha wale wanaohusika na matumizi hayo mabaya ya fedha za umma. Mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG wa Tanzania amegundua mfuko wa mazishi wa jeshi la polisi ambao ulipata hasara ya shilingi bilioni 4.8 haujafanya vikao vya sekretarieti kwa miaka 5 mfululizo. Uongozi wa mfuko huo ulikuwa chini ya mwenyekiti wa meneja wa mfuko huo Inspekta Jenerali Polisi IGP akiwa msimamizi wa mfuko huo, akiwa na jukumu la kuhakikisha unafuatwa na miongozo iliyowekwa katika kipindi cha miaka 5 ambapo sekretarieti haikufanya hivi vikao. Mkuu wa jeshi la polisi IGP alikuwa Simon Sirro, aliteuliwa kuwa IGP Mei 28 mwaka 2017. Jeshi la polisi Tanzania limepokea makato ya mishahara ya askari polisi na raia ili kuchangia mfuko huo. Fedha hizo ziliwekwa kwenye akaunti moja benki ya biashara na kusimamiwa na makao makuu ya jeshi la polisi Tanzania. CAG alibaini kuwa jeshi la polisi lilikuwa likihamisha fedha hizo katika akaunti 62 tofauti za benki zilizotengwa kwa ajili ya mafao ya mazishi na mazishi aziko katika vituo vyote vya makamanda Tanzania na Zanzibar. Kwa mujibu wa CAG, jeshi la polisi liliandaa miongozo mahususi ya kusimamia matumizi ya fedha za mfuko wa mazishi ya mazishi unaohitajika kuanzishwa kwa sekretarieti na uteuzi na watia saini benki. Wakati IGP akiwa na jukumu la kuhakikisha uzingatiaji wa miongozo hiyo, meneja wa mfuko alikuwa na jukumu la kupanga vikao vya sekretarieti, huku mwenyekiti akiwa ni na jukumu la kuitisha mikutano mikuu ya mwaka ya wanachama. Hata hivyo, baada ya uchunguzi ilibainika kuwa mfuko huo haukuwa na sekretarieti. Vikao vya sekretarieti hivyo havikufanyika kati ya mwaka 2018 na mwaka 2022, na mwenyekiti wa mfuko huo hakuelezwa kuandaa mikutano mikuu ya mwaka. Usimamizi na udhibiti wa matumizi ya fedha za mifuko ulikosekana kwa sababu hakukuwa na sekretarieti, hivyo kushindwa kufanya vikao vya sekretarieti na mikutano mikuu ya mwaka ya wanachama, alisema CAG Kichere. CAG anaeleza kuwa Inspekta Jenerali wa Polisi IGP akiwa msimamizi mfuko huo hakumwelekeza mwenyekiti wa mfuko huo kuandaa mikutano mikuu ya mwaka ya wanachama. Na juhudi za kumpata Balozi Sirro kuzungumzia suala hilo hazikufufua dafu, kwani meseji na simu zote ziliita bila kupokelewa. Utakumbukwa Machi 29 mwaka huu akipokea ripoti hiyo Ikulu jijini Dar es Salaam, Rais Samia Suluhu Hassan alitoa agizo kuwa wote waliohusika wafuatiliwe zaidi na fedha hizo zirudishwe. Machi 31 mwaka huu, mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai Ramadhani Kingai amesema kwamba tayari hatua zimechukuliwa na kesi zimefunguliwa mahakamani kuwashikilia polisi wote, maafisa kuwajibika kwa matendo yao. Na bunge la Irani limeidhinisha mapendekezo ya kutoa adhabu kali kwa wahusika wa ukatili dhidi ya wanawake, mapendekezo ambayo yanaweza kupitishwa na kuwa sheria ndani ya miezi michache. Shirika la habari la serikali limetoa ripoti hiyo.
Yakianzishwa zaidi ya miaka 10 iliyopita, majadiliano bungeni yalipelekea kupitishwa siku ya Jumapili kwa kanuni za jumla za mswada uliotajwa kuwa wa kuzuia madhara kwa wanawake na kuboresha usalama wao dhidi ya tabia mbaya. Mswada huo ambao unaweza kufanyiwa marekebisho unaweza kusainiwa rasmi na kuwa sheria katika miezi ijayo. Mchakato huo unaajiri takribani miezi 7 baada ya maandamano ya nchi nzima yaliyochochewa na kifo cha Mahsa Amini kilichotokea mwezi Septemba akiwa chini ya ulinzi wa polisi. Mwanamke huyo wa Kikurdi kwenye umri wa miaka 22 alikamatwa kwa madai ya kukaidi sheria kali ya mavazi kwa wanawake. Na bunge la Algeria lilikaribia kupitisha sheria inayomnyima zaidi uhuru wa vyombo vya habari katika nchi hiyo ya Afrika Kaskazini kwa kuweka sheria kali za umiliki wa vyombo vya habari na kuwazuia waandishi wa habari kulinda vyanzo vyao vya habari. Bunge limeidhinisha mswada huo tarehe 28 Machi. Jumatatu ya jana, baraza la Seneti lilianza kujadili huku kura ikitarajiwa kufanyika Alhamisi hii. Algeria inachukua nafasi 134 kati ya nchi 180 katika ripoti ya shirika la wanahabari wasiokuwa na mipaka Reporters Without Borders, huku uhuru wa vyombo vya habari duniani kwa mwaka 2022. Wakati mswada huo unasema usiri wa kitaalamu ni haki, pia utawalazimisha waandishi wa habari kufichua vyanzo vyao, hilo likiamriwa na jaji. Pia watu wenye uraia pacha watazuiliwa kumiliki vyombo vyote vya habari au sehemu ya vyombo hivyo, na waandishi wa habari wanaofanyia kazi vyombo vya habari vya kigeni bila kibali wanaweza kutozwa faini ya takribani dola 7,600. Na taarifa ya mwisho ambayo nafunga kurasa kutoka kwetu hapa DW24 Swahili ni Russia na Ukraine zimebadilishana zaidi ya wanajeshi 200 katika mabadilishano yao hivi karibuni ya wafungwa, maafisa wametoa taarifa hiyo. Wizara ya Ulinzi wa Russia imesema wanajeshi wake 196 waliachiliwa huru kutokea jela la Ukraine. Naye Yermak, mkuu wa utawala kwenye ofisi ya rais, amesema Russia iliwaachilia huru wafungwa 100 wa Ukraine. Hakuna tangazo lililofichua maelezo ya jinsi ubadilishaji wa wafungwa ulivyotekelezwa. Yermak amesema kwenye mtandao wa Telegram kwamba baadhi ya wanajeshi wa Ukraine wana majeraha mabaya na magonjwa. Amesema ubadilishanaji wa wafungwa wa hivi karibuni katika vita vya miezi 14 haukuwa rahisi, lakini hakutoa ufafanuzi wa kina. Ubadilishanaji wa wafungwa ni mojawapo wa mambo machache ambayo Ukraine na Russia zinashirikiana. Na huo ndio mwisho wa mjumuisho wa taarifa zetu mbalimbali ambazo tumekuandalia kutoka kwetu hapa DW24 Swahili. Kwa taarifa zaidi tembelea tovuti yetu ya www.dw24news.com, lakini unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter kama DW24 Swahili.